Ninatoa rai kwa kamanda wa polisi wa mkoa, lakini pia kupitia RTO na MDTOs wote katika mkoa wa Mwanza. Vijana hawa wamejiajiri na sisi hawa ni wadau wetu. Mara kwa mara tufanye mikutano nao, tusikilize changamoto zao na tusiwageuze vijana hawa kuwa mtaji kwa baadhi ya askari wasio waaminifu. Nataka kusema na naomba nirudie. Nataka kusema na naomba kurudia. Serikali ya Rais Samia inafahamu hii ni sekta binafsi. Inafahamu vijana hawa wamejiajiri. Vijana hawa wanapofanya makosa ya kisheria waadhibiwe kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini kuwatumia vijana hawa kama mtaji na kuleta usumbufu kwao kwenye ajira yao ni kutowatendea haki. Na mimi kama mkuu wa mkoa, lakini pia na wakuu wangu wote wa wilaya, hatutakuwa tayari kuona watu hawa wakitumika kama mtaji wa watu wengine. Hawa wanachofanya, ndugu zangu, ni kutafuta hela ya kula tu. Wanachofanya ni kutafuta fedha watoto wao waende shule. Wanachofanya ni kutafuta fedha ili waweze kuendesha maisha. Wazungu wanasema subsistence allowance. Wanatafuta fedha tu kwa ajili wapate milo mitatu kwa siku. Sasa mamlaka nyingine zote, jeshi la polisi, LATRA, lazima tufuate sheria katika utekelezaji wa majukumu yetu, na hawa wasigeuzwe kuwa kitega uchumi cha taasisi fulani. Ninafahamu kwamba jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, lakini wako pia polisi ambao sio waadilifu na hatuwezi kuwafumbia macho. Ninafahamu LATRA mnafanya kazi nzuri, lakini serikali ya mkoa haitavumilia afisa yote wa LATRA ambaye anawageuza vijana waliojiajiri na kutafuta riziki kuwa ni kitega uchumi chake. Nataka niwaahidi kupitia uongozi wenu, nitashirikiana mara kwa mara, nitakaa mikutano nao, nitakaa na RTO na DTOs na LATRA. Pale tunapoona iko changamoto ya kuishughulikia, tutaishughulikia haraka iwezekanavyo. Na pale tutakapobaini yuko afisa wa serikali kwa namna moja au nyingine anaipaka matope serikali ya Rais Samia kwa kufanya kazi kinyume na miongozo, kinyume cha sheria, huyo hatutaweza kumwacha salama. Tutahangaika naye mpaka kieleweke. Uwezo huo tunao, nguvu hiyo tunayo, lakini mamlaka ya kufanya hivyo tunayo. Kwa hiyo natoa wito vijana na uongozi, kunapokuwa na changamoto yoyote ile, masaa 24 wasilianeni na ofisi yangu, wasilianeni na ofisi za wakuu wa wilaya, tuweze kupatia majibu tiba kabla mambo hayajakuwa mabaya. Sihitaji kuona vijana wakifanya maandamano barabarani. Tunahitaji vijana wakiwa na kero, kupitia viongozi nyie, mnakuja ofisi ya mkuu wa mkoa, tunatoka kule mkoani, tunakuja kule chini na wataalamu wangu, tunawasikiliza, tunachukua hatua, tunasonga mbele. Rais Samia oye!